Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Jina langu kwa wale ambao wananitazama kwa mara ya kwanza, naitwa Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni ashiki wa lugha ya Kiswahili, mwalimu ambaye napenda Kiswahili, na ndiposa niko mahali hapa niweze kukipigia debe, niweze kukishabikia Kiswahili. Kumbuka Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili. Ewe mtazamaji na msikilizaji, ni vizuri uweze kunielewa kitengo hiki cha Somo Sifika kinafanya kazi vipi. Kitengo hiki ni cha kuwakuza, kuwajuza, kuwafahamisha, kuwaelimisha, kuwatia motisha wote wanaosema kwamba Kiswahili ni kigumu. Watu wengi husema kwamba Kiswahili ni lugha ngumu sana. La hasha! Usikubaliane na mtu yeyote ambaye anakuambia kwamba Kiswahili ni kigumu. Kiswahili ni lugha nyepesi, bora tu uweze kutawala ngeli kikamilifu pamoja na upatanisho wa kisarufi. Hivyo basi, wewe mtazamaji ambao unanitazama kwa mara ya kwanza ama unasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza, mimi niko hapa kuweza kushughulikia haswa wanafunzi na watu wengine ambao wanasema kwamba Kiswahili ni kigumu. Sitakubali katu kusikia mtu akisema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha duni. La hasha, mimi nitaishabikia sababu unajua ina manufaa, ina maarifa, ina mambo kochokocho. Ukiyajua hakika utafaidika zaidi. Wiki iliyopita, mtazamaji, nimekuwa nikiangazia aina za nomino, aina za majina, samahani, aina za majina, na nikaweza kuangazia nomino kwa upana tena kwa kina. Baada ya kumaliza kuelezea nomino, wanafunzi wengi wameweza kuniarifu, wakanipigia simu, wakaniambia, mwalimu, tunakuomba kwa heshima, kabla ya kuendelea, kwa kuwa tunajua aina za maneno ni nyingi, unaweza angaa kutuelezea kuhusu uandishi wa insha. Na ndiposa siku ya leo niko mahali hapa niweze kueleza jinsi unafaa kuandika insha bora. Kumbuka sijasema bora insha, nimesema insha bora. Wanafunzi wameniambia, mwalimu, tunajua aina za maneno ni nyingi, lakini tungekuomba kwanza ukate uweze kutuelezea kuhusu uandishi wa insha. Ndiposa nimeamua jioni ya leo, ewe mtazamaji na msikilizaji, nitegee masikio yako kisha nikujuze mambo ambayo unafaa kuyazingatia wakati unaandika insha. Hebu tazama bango ambalo liko mahali hapa, bango la uandishi wa insha bora. Kuna vipengele vya kuzingatia wakati mtu anaandika insha. Kwa mfano, nimeandika maudhui alama 20. Je, swali ni je, maudhui ni nini? Haya ni mambo muhimu ambayo unafaa kuyazingatia wakati unaandika insha. Hebu chukulia kwa mfano, nimekupa insha nikakwambia niandikie kuhusu faida za miti. Huyu ni mwanafunzi amepewa insha kuhusu faida za miti. Alafu najipata kwa kuwa hajaelewa ataandika namna gani, anaanza kubabanya babanya, anaanza kuandika kuhusu michezo, mara anaandika kuhusu safari, mara anaandika kuhusu jinsi walienda kupiga kachombe. Unajipata kwamba mwanafunzi yule atakosa alama za maudhui sababu hakuweza kulenga. Lazima kabla ya kuandika ujiulize, jambo la kwanza, naandika kuhusu nini? Ujiulize maswali, naandika vipi? Unaandika kuhusu nini? Unaandika vipi? Unaandika ukiwa wapi? Mambo kama hayo lazima ujiulize maswali kabla ya kuanza kuandika. Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, maudhui ni jambo muhimu sana. Iwapo mwanafunzi atapotoka, alama 20 huwa zinampokonya, zinaondoka zote. Kwa hivyo ni vizuri kuwa makinifu wakati nazingatia sehemu hii ya maudhui. Kisha kuna sehemu ya msamiati ambayo inabeba alama 12. Msamiati nitaweza kuangazia wakati nitakuwa naongea kuhusu mapambo ya insha. Kwa hivyo ningetaka tuende moja kwa moja katika mpango. Tukifika maeneo ya mapambo ya insha nitaweza kujuza kuhusu msamiati. Kisha kuna sehemu ya mpango ambayo inabeba alama 5.
Sehemu hii kuna mtindo. Hapa ndipo kuna ibara zako ama aya. Unapata kwamba aya zako zinafaa kuwa zimepangwa vizuri. Umepanga aya zako namna gani? Unapata lazima uweze kuelezea kwa kina wazo fulani, umelielezea kwa kina kisha limekamilika. Hapo ndipo utasema kwamba umeandika aya nzima. Na kisha unapoandika, lazima hapa ndipo kuna hati, lazima uzingatie mwandiko bora. Kumbuka sijasema bora mwandiko. Kuna baadhi ya wanafunzi wanaandika tu bora mwandiko, bora uandike. Hatutaki bora uandike, lazima uandike mwandiko bora. Mwandiko bora unapendeza. Msomaji anaposoma insha yako anakwamba anasoma kwa urahisi bila matatizo. Kuna baadhi za insha unapata mwanafunzi ameandika, lazima ulete insha karibu uweze kutazama kile ambacho ameandika. Kwa hivyo ni vizuri ukiandika mwandiko, hata mtu akiweka insha yako kwa umbali tu anaweza kusoma kile ambacho ameandika. Kwa hivyo sehemu hii, mtazamaji na msikilizaji, ni sehemu muhimu sana, sehemu ya mpango, sehemu ambayo hufai kuitupilia mbali. Kisha kuna sehemu ya mtiririko na mshikamano ambayo inabeba alama tatu. Usije ukafikiria alama tatu ni si kitu kikubwa. Alama tatu ni alama nyingi sana, mtazamaji na msikilizaji. Kwa nini nasema hivyo? Hebu chukulia kwa mfano, nimekupa insha uniandikia kuhusu safari mjini Pwani. Safari mjini Pwani. Mtaini anataka kuona jinsi ambavyo umejipanga, aone matayarisho ya asubuhi, jinsi ambavyo uliamka, kisha kutoka pale ukaelekea maliwatoni, ukaoga kwa maji fufutende, hatimaye sasa ukaingia sebuleni, ukapata kiamsha kinywa, ukajiandaa pale, ukavaa mavazi ya meli mpya, hatimaye safari yako imeng'oa nanga. Na tuone safarini, tuone safari, jinsi safari inaendelea mpaka kule ambako unaelekea. Na ukifika tuone mambo ambayo unafanya kule, na hatimaye tuone kurejea kwako. Aha, lakini utapata huu ndio unaitwa mtiririko. Lakini utapata kuna baadhi ya wanafunzi tuko safarini, kisha mtu anakumbuka, oh, kuna jambo ambalo sikusema. Anasema kabla sijatoka nyumbani ni tuliweza kuomba maombi ili Mungu atulinde. Unapata kwamba mwalimu anapotazama insha ile anapata mwanafunzi kuna sehemu moja amenoa. Sababu tuko safarini, ameanza kurudi pale nyumbani tena, kumaanisha ana mtiririko. Mtiririko wa mawazo, lazima tuone wazo fulani limeenda, lingine limefika, jingine limefuatana, namna hiyo namna hiyo mpaka mwisho wa insha. Kutoka utangulizi kuingia pingiti la insha hadi hitimisho. Kwa hivyo lazima sehemu hii mwanafunzi aweze kuiangazia kwa usahihi. Na kumbuka kuna sehemu ya tanbihi. Sarufi iwe sanifu na sahihi. Kumbuka kuna baadhi ya wanafunzi unapata kwamba wakiandika insha hawapati muda wa kurekebisha makosa. Ni vibaya sana. Mwanafunzi anapoandika insha lazima ahakikishe kwamba anaipitia insha yake, kwa kuwa labda anaandika kwa haraka haraka haraka. Unapata kwamba ni vizuri kuweza kusoma insha ile ili kuweza kurekebisha baadhi ya makosa ambayo aliyafanya wakati alikuwa anaandika kwa haraka. Naam, mapambo ya insha ni kama vile, hii ndio sehemu ambayo nilikuwa naangazia mtazamaji na msikilizaji kuhusu msamiati. Hapa ndipo sasa kuna msamiati. Fani mbalimbali lazima zitumike, fani mbalimbali za lugha. Kwa mfano kuna vitate. Vitate ni nini? Ni maneno yanayotatanisha, maneno ambayo yana utata katika matamshi. Kwa mfano unaposema mahali na mahari, mahali, mahari, nimesimama mahali hapa. Lakini mtu akienda kwa mfano kuoa lazima alipe nini? Mahari. Kwa hivyo unaandika hii ni ndoa, ndoa, kisha kuna doa. Walifunga ndoa, ndoa yao haikuwa na doa, ndoa yao haikuwa na kasoro. Kwa hivyo unatumia baadhi ya vitate katika uandishi wa insha. Tashbihi. Tashbihi ni ulinganisho. Unalinganisha kitu na kingine. Kwa mfano ukitumia neno kama kama, mithili ya, kwa mfano alikuwa mvumilivu kama mtumwa, alitembea kwa mwendo wa kunyumbulika kama twiga wa savana, kumaanisha kwamba unaonyesha jinsi alivyotembea. Naam, tashbihi ni muhimu sana Unapoandika insha. Kuna sehemu ya semi. Semi nazo kwa mfano, enda segemnege. Mambo kwenda segemnege ni mambo kuharibika. Mambo yameenda alijojo, mambo yameenda beni beni, mambo yameenda msobe msobe, mambo yameenda mvange, kumaanisha mambo yameharibika, kitumbua kimeingia mchanga. Unatumia baadhi ya semi. Kama ni kwa mfano unaongea kuhusu safari. Gari lilikuwa watu walikuwa wamebanana kwenye gari, hatimaye polisi akasimamisha gari. Baadaye unapata yule taniboi alifanya nini? Alizunguka mbuyu, akazunguka mbuyu, kisha gari lilifanya nini? Likaruhusiwa kwenda. Kumaanisha alitoa hongo, alitoa rushwa, zunguka mbuyu. Kwa hivyo lazima mwanafunzi anapoandika insha ahakikishe kwamba pia anatumia baadhi ya semi. Naam. Kisha kuna tanakali za sauti. Kwa mfano, tiririka tiriri. Machozi yalitiririka tiriri kama ngamia mkongwe. Nini ambacho kinaweza fanya machozi yatiririke? Labda kuna jambo baya limetendeka, machozi. Na kumbe kuna machozi pia ya furaha. Machozi ya furaha, labda umeshinda, machozi ya furaha yakakutiririka pale. Ehe. Alikuwa mweusi. Alikuwa mweusi. Alikuwa mweusi namna gani? Alikuwa mweusi tititi kama kiatu cha mwanajeshi wa Kenya. Naam. Kwa hivyo unatumia nini? Unatumia baadhi ya nini? Ya tanakali pia. Kisha kuna visawe. Visawe ni maneno yenye maana sawa. Nimekupa mfano pale, samaki pia anaitwa nswi, shamba, konde. Kama ni rafiki unaweza kutumia jina kama msena. Kama unataka kutumia jina kama figo unasema buki au nso, buki au nso. Kama unazungumzia kuhusu moyo unasema mtima, mtima wangu ulidunda dududu. Naam, nasikia mtima, unazungumzia kuhusu mtima. Kama unazungumzia kuhusu mtu unaweza kuzungumzia adinasi. Adinasi inalingana unazungumzia kuhusu nini. Kwa hivyo visawe ni muhimu sana kuvitumia wakati mwanafunzi anaandika insha. Naam. Kisha kuna nomino za makundi. Kama nilivyosema hapo awali, nilikuwa nimeangazia aina za nomino na nikasema kuna mojawapo inaitwa nomino za makundi ambazo zinaitwa nomino za jamii, mkusanyiko wa vitu vingi. Kwa mfano, msoa wa watalii. Watalii wakiwa wengi tunasema msoa wa watalii. Sisisi ya watu ilifurika kanisani furifuri, hapakuwa na nafasi ya inzi kupenyeza, hapakuwa na nafasi ya kutema mate, kumaanisha kuli watu walikuwa wamejaa pale. Halaiki ya watu ilifurika, umati wa watu ulikuwa umejaa, umati wa watu. Kwa hivyo unatumia nomino za makundi, nomino za makundi. Kisha kuna sehemu ya vitawe. Navyo vitawe ni kusema nini? Kitawe ni nini? Vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja, zaidi ya moja. Kwa mfano, kuna mbuni. Mbuni ni ndege mkubwa asiyeweza kupaa, ndege mkubwa. Na kisha pia kuna mbuni mmea. Mmea unaozaa kahawa huitwa mbuni. Kwa hivyo unajipata kwamba unaweza kutumia kwa mfano mbuni. Mbuni aliingia kwenye shamba ama aliingia kwenye konde la mbuni. Unaona? Mibuni. Ehe. Ama useme mbuzi. Mbuzi, unapozungumzia kuhusu mbuzi, mbuzi ni mnyama anayefugwa nyumbani, kila mmoja anajua mbuzi. Na kisha kuna mbuzi, kile kifaa cha kukunia nazi, kifaa cha kukunia nazi. Naam. Kisha kuna tembo. Tembo unaweza kuegemea, unaweza kuzungumzia kuhusu tembo ukiongea kuhusu labda mnyama anaitwa ndovu. Mnyama anaitwa ndovu, anaitwa tembo. Na pia kuna tembo ambao ni nini? Pombe. Mzee, kwa mfano, hebu sikia, mzee tembo alikunywa tembo. Mzee tembo alikunywa tembo kisha akaanza kuyumbayumba kama mnazi kwenye baraste. Nasikia kwamba umetumia tembo, nasikia nimetumia mtano namna gani? Nimeonyesha kwamba maana zaidi anaitwa mzee tembo, maisha nimemuita mzee, hapa ni jina la mtu, nimetumia kama jina la mtu. Alikunywa tembo, hatimaye akaanza kuyumbayumba kwenye baraste kama mnazi.
Kwa hivyo wanafunzi, ni muhimu, yeyote ambaye ananisikiliza, ni muhimu sana kuangazia mambo haya. Na ewe ambao unanitazama ama labda unanisikiliza na labda kuna swali ungetaka kuliuliza, ningetaka uweze kuniandikia ufuru hapo chini. Niandikie arafa hapo chini. Sema mwalimu, tumekusikia lakini tungetaka labda uangazie kitu fulani na fulani. Na kama wewe ni mwalimu wa Kiswahili kama mimi, wewe ambao unashabikia lugha ya Kiswahili, ningetaka pia unaweza kuandika kitu pale useme mwalimu, tuendelee kupigia Kiswahili debe kwa kuwa Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili. Hebu mtazamaji na msikilizaji, nikuelekeze katika upande wa pili niweze kukuonyesha mfano wa insha ili uweze kuelewa kile ambacho ninachokizungumzia. Naam, hapa nina mfano mmoja, hapa nina mfano wa insha, nina mfano wa insha. Tazama hapa vizuri mtazamaji na msikilizaji, tazama insha ambayo iko pale. Hapa kuna dodoo. Hebu angalia vizuri hapa. Akili yangu iliendelea kuzunguka kama pia, si kujua ni vipi ninge. Umepewa dondoo pale ushughulikie. Hii ni insha ya masimulizi. Akili ya nani? Yangu. Ilifanya nini? Iliendelea kuzunguka kama pia, si kujua ni vipi ninge. Lazima kabla ya kuandika insha ya aina hii, lazima ujiulize maswali. Je, akili ya nani? Si ya mtu mwingine, ni yangu. Swali la kwanza. Swali la pili, ni sababu gani zinafanya akili zunguka kama pia? Kumaanisha kuna kitu ambacho kinasababisha kuwa na adha fulani, labda kuna matatizo fulani, kuna jambo fulani ambalo linafanya akili yako ianze kuzunguka kama pia. Labda kuna matatizo fulani pale, kuna jambo ambalo linakupiga chenga ambalo linaweza kusababisha akili izunguke kama pia. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi, ukipewa insha kama hii, lazima usome maneno yale uweze kuyaelewa barabara. Baada ya kuelewa barabara, ili uweze kujiuliza ni kisa kama kipi naweza kukiandika. Na mimi Mwalimu Nyaga nimekuandikia baadhi ya visa 10 ambavyo unaweza kuviangazia. Hii ni akili yangu. Unaweza pia labda unaweza kuwa na mambo yako pia, ama kisa chako unaweza pia kuandika. Simaanishi kwamba ni visa 10 pekee, unaweza kuwa pia na kisa chako, lakini nimekutolea tu mfano uweze kunielewa zaidi. Hebu tazama mfano wa kwanza. Msichana kuozwa kwa lazima. Mtazamaji na msikilizaji, hebu chukulia mtoto ambaye ama mwana msichana wa miaka 12 hivi, ametoka shuleni, amefika nyumbani. Anapofika nyumbani anapigwa na butwa, anapata magari yanafurika mahali pale, wageni wamejaajaa pale, mpaka anashindwa wageni wametoka wapi. Mama anapomwona anamkimbilia, anamkimbilia, kisha anampiga pambaja, anamwambia mtoto wangu, karibu sana, leo ni leo, Mungu ametuonekania. Kwanza lazima kwanza ujiulize maswali mengi, kisha wanakuuliza maswali wakiwa na baba mtoto, kwa nini unaenda shule? Utamwambia ni kwa sababu gani unataka kusoma, uwe mtu wa maana katika maisha, upate kazi yako, uweze kupata pesa, mambo kama hayo. Alafu kisha kwambie mambo hayo yote umesema, Mungu ameonekana. Mungu ameona kwamba atumie njia ya mkato, hakuna haja mwanangu uchoke bure. Aha, tushapata zee ambalo litakuoa. Kwa hivyo kuanzia sasa nataka uchukue virago vyako uanze kufuata lile zee la miaka 70 ambalo limeketi mahali pale. Hilo ndilo litakuwa bwana atakayekuoa. Msichana lazima akili yake izunguke kama pia, atajiuliza maswali. Mimi niolewa na mzee wa miaka 70 itakuwaje? Hapo lazima akili ya msichana yule iweze kuzunguka kama pia. Kwa hivyo nimekupa kisa kimoja kwamba akili inaweza kuzunguka kama pia iwapo ni msichana analazimishwa kuolewa, hajafika ule umri lakini analazimishwa. Kisa kimoja. Kisa cha pili, kuanguka mtihani wa kachape. Hebu chukulia kwa mfano, wazazi labda wako na uwezo wa kukulipia karo ya shule, Alafu kwa bahati nzuri ukapata wafadhili wakakulipia karo, na kisha unakuambia kwamba iwapo utaanguka mtihani, ukawa ukijua kwamba pesa zangu zote utanilipia, utanirudishia, utarejesha pesa zangu. Kwa hivyo unapata kwamba unasoma pale kwa bidii ya mchwa ajengaye kichuguu, lakini kwa bahati mbaya unajipata kwamba labda umefeli, umeanguka mtihani. Unataka kuniambia je, utakuwa na maswali mengi sana. Nitatoa pesa wapi za kurudishia watu hawa? Watu hawa watanifanyia namna gani? Lazima akili yako ianze kuzunguka kama pia. Kwa hivyo ni kisa cha pili cha kuanguka mtihani hasa wa kitaifa. Mtu akianguka mtihani wa kitaifa lazima ajiulize maswali. Anaona ni kama huo ndio mwisho. Lazima akili yake atakuwa na adha nyingi sana. Kisha kuna kupatwa na ugonjwa usio na tiba. Ugonjwa usio na tiba, iwapo utapata mtu anajiuliza ugonjwa huu unanipeleka wapi? Ugonjwa huu unanipeleka kaburini. Unapata anza kuwa na wasiwasi wa mwasi. Utakuwa na wasiwasi kwa kuwa sasa kuna jambo ambalo limeingia ndani yako, kuna uele ambao unakusumbua. Unapata kwamba pia kama uele unakusumbua, hata akili yako pia itakuwa inasumbuka. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa mfano kama huu. Kisha kuna kuvamiwa na wezi nyumbani. Hebu chukulia mtazamaji, sijui kama umewahi na wezi. Na kama hujaivamiwa, Mungu akusaidie usiwahi. Mimi nimewaivamiwa. Nimeivamiwa. Akili yangu wakati huo ilikuwa inazunguka kama pia. Nilikuwa najiuliza nitafanya namna gani? Nitatorokea wapi? Kwa hivyo wakati umevamiwa na wezi nyumbani, lazima akili yako izunguke kama pia. Uanze kujiuliza nitafanya namna gani? Kwa hivyo napata ndio nikasema kwamba akili yangu iliendelea kuzunguka kama pia. Si kujua ni vipi ninge labda toroka, ni vipi ningefanya ili niweze kuepuka wezi kama hawa. Kwa hivyo unaweza kuzungumzia kuhusu kuvamiwa na wezi nyumbani. Pia kuna kutekwa nyara. Kutekwa nyara, kuchukuliwa. Umetekwa nyara, umechukuliwa, umepelekwa maeneo ambayo usiyoyajua. Ukiwa maeneo yale na labda umepelekwa mbali na kwenu, lazima utakuwa unajiuliza maswali, hao watu ambao wameniteka nyara, je, wataniua ama watanifanyia nini? Akili yako lazima kila wakati itakuwa na mawazo chungu nzima. Kwa hivyo nimekupa mfano mwingine wa kutekwa nyara. Kisha kuna msichana kupata himila. Huyu ni msichana kwa mfano amepata mimba, amekuwa mjamzito na labda akawa amemaliza masomo yake. Unataka kuniambia msichana kama huyo atakaa shuleni akiwa yu salama? La hasha. Lazima akili yake isumbuke. Atasumbuka na itafika kule yale masumbuko atasumbuka, itabidi mpaka aache masomo. Kwa kuwa labda amepata kitu ambacho hakukusudia, hakutarajia. Kwa hivyo ndiposa nikasema msichana akipata himila huenda akili yake izunguke kama pia. Naam, kuna kupewa talaka na mume wangu. Mimi ni mama ambaye nimeolewa. Mume wangu labda amenipa talaka. Amesema sitaki kukuona kwangu tena. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka, sikutaki hapa kwangu. Amenipa talaka. Mama akipewa talaka lazima akili yake izunguke kama pia. Ajiulize naenda kuanzia wapi? Nitaenda kwa nani? Unapata ana maswali ambayo anajiuliza, maswali ya balagha, mengine hata hayana majibu. Atakuwa na maswali mengi sana. Kwa hivyo kupewa talaka ni jambo jingine ambalo linaweza kusababisha akili izunguke kama pia. Naam, kuachwa kiokote. Huyu ni mtoto ambaye ameachwa akiwa yatima. Labda kibahati mbaya wazazi wameenda na ulele ngoma, wazazi wamefariki. Unapata kama mtoto yuko mahali pale anajiuliza maswali, mbona umechukua wazazi wangu? Mtoto atakuwa na maswali mengi, maswali ni mengi atajiuliza, mbona ni wazazi wangu pekee wamefarakana na sayari ya tatu? Unajipata kwamba atakuwa na mambo mengi sana kujiuliza. Kwa hivyo unaweza kuzingatia kisa kama hiki. Na ukiangalia nambari ya kwanza mpaka nambari ya 8, mambo haya yote nimezungumzia si mazuri. Lakini ukiangalia nambari 9, kushinda shilingi milioni 5. Mtazamaji, sijui kama umeipata pesa kama hizi. Pesa nyingi. Je, ukipata shilingi milioni 20 kwa sasa na labda hujazoea kupata pesa nyingi, hata chukulia ni mwanafunzi ambaye hata hajaipata 1000, amepata Amezoea labda kupata shilingi 100, shilingi 200, na kwa mchezo wa bahati nasibu akaweza kupata lukuki ya pesa, pesa nyingi. Unataka kuniambia akili yake itakosa kuzunguka? Atajiuliza maswali, pesa hizi nyingi hivi nitazifanyia nini? Eh? Atakuwa na mawazo mengi ya kujiuliza, licha ya kwamba ataponda raha, atakuwa na mambo mengi kwenye akili yake. Mwisho kabisa ninapomalizia mtazamaji, kuna ndoto ya Ibra, ndoto ya ajabu. Hebu tazama kwa mfano, unaweza kuwa unaota. Kwa mfano tuchukulie nambari 7, kupewa talaka na mume wangu. Ulikuwa unaota kwamba unapewa talaka. Unapewa talaka. Inaweza kuandika kama ni ndoto. Akili yako unaongea mambo yako jinsi ulipewa talaka ama jinsi ambavyo ulikuwa unataka kuuawa, na hatimaye sasa ukienda kumalizia insha yako pale, wakati labda mzee ameshika sasa kisu anataka kudunga kwa kisu, hapo ndipo unasikia ubaridi, unaguzwa labda na mama, umechelewa kuwahi kwenda shuleni. Lo, kumbe ilikuwa ndoto. Mtazamaji na msikilizaji, unamalizia unasema kwamba nilishangaa nisiweze kuamini kwamba ilikuwa ndoto. Hakika sitawahi ota tena, na iwapo nitaota, sitaota ndoto, bali nitaota moto. Safi mtazamaji na msikilizaji. Sasa ningetaka nikupatie kwamba ninapoangazia, angalia kisa kama hiki, mambo kama nimezungumza hapa. Hii ni dondoo. Ni vizuri pia unapeana mada. Wakati mwingine unaandika insha yenye mada ambazo zina mada ambayo inapendeza, mada ambayo inavutia. Mtazamaji, niruhusu nikusomee baadhi ya mada ambazo zinapendeza. Unapotazama kwenye karatasi yangu nimeandika baadhi ya mada. Hebu kwa mfano, mada ya kwanza, kaponea chupuchupu. Kaponea chupuchupu. Mtazamaji anaposoma mada kama hiyo, nani huyu kaponea chupuchupu? Anataka kusoma asikie ni nini hicho, ni kuna kitu fulani kilikuwa kikutendekee lakini hakikutendeka. Sasa nataka kujua ili we uweze kuponea chupuchupu ni jambo lipi? Niposa nakwambia mada kama hii itashika msomaji ambaye anakagua insha yako. Kaponea chupuchupu. Ndoa bila doa. Ndoa bila doa. Anataka kujua ndoa ambayo haina kasoro, ndoa ambayo haina itilafu, ilikuwa ndoa aina gani hii? Lazima aweze kusoma, ahakikishe kwamba hiyo ndoa, nataka kujua ni ndoa gani hii ambayo haina itilafu yoyote, haina kasoro yoyote. Anataka kusoma asikie ndoa bila nini? Doa. Mpaka lini? Mtazamaji, msikilizaji, mpaka lini? Unapotazama kitu mpaka lini? Mpaka lini? Unaanza kujiuliza maswali. Hebu nisome insha hii ambayo inasema mpaka lini, niweze kujua ni nini la mno, ni nini cha mno ambacho kiko ndani kuhusu mpaka lini. Hebu tazama hapa, kalamu ya lazima. Kalamu ya lazima. Kumbe kalamu ya lazima unaweza kuwa unazungumzia kuhusu kifo, lakini hujaandika pale kifo, sababu ukiandika kifo kisha ambaye anakagua insha yako apatane na jina kifo, hata anaweza kumstua. Ah, kifo. Ah, mimi mambo ya kifo sitaki kifo. Lakini ukiandika kalamu ya lazima, aha, anataka kujua kalamu ya lazima ni gani. Asome, baada ya kumalizia atakuja kugundua kumbe alikuwa anazungumzia kuhusu nini? Kifo. Kwa kuwa kifo ni lazima kama nini? Ibada. Naam. Sura ya tano. Sura ya tano ni kitabu, ni Biblia ama ni nini? Kumbe ni mtu anaitwa Tano. Sura ya tano, uso wa tano. Sura ya tano alikuwa mtu aina gani? Sura ya tano tabia zake zilikuwa zipi? Mambo kama hayo. Risasi apigwa rasi. Kuna mtu anaitwa Risasi, amepigwa rasi. Rasi ni kichwa. Sasa unapata kwamba ukisoma insha kama hii unataka kujua Risasi apigwa rasi, hiyo inamaanisha nini? Lakini ukisoma utaweza kuelewa ni jina la majazi pale ametumia. Vita vya maiti, vita vya maiti. Ukisoma insha kama hiyo, mada ameandika pale vita vya maiti. Hata wewe mwenyewe utashangaa, tangu lini kukawa na vita vya maiti? Kwani maiti hupigana? Na labda unazungumzia kuhusu nini? Ni ndoto. Labda ulikuwa unaota.
Umetekwa nyara, umepelekwa pahali fulani pale, ukafika katika sehemu fulani ambao kulikuwa na maiti pale, mambo kama hayo. Kwa hivyo unaweza kuwa unazungumzia kuhusu ndoto, lakini unasema ni ndoto ya ajabu, lakini ukaandika vita vya maiti. Ukisema vita vya maiti, unapata kwamba utakuwa ukizungumzia kuhusu nini? Labda ndoto. Zawadi kutoka kwa Mungu. Nini hiki? Msomaji akiangalia zawadi kutoka kwa Maulana, hata kujua ni zawadi gani hii, ni zawadi gani hii? Na labda ni mama, labda amebarikiwa na mtoto, ama labda ni kitu fulani umebahatika. Ya. Kwa hivyo si lazima utaje ni kitu gani hicho, lakini sema zawadi, umeshika msomaji atataka kujua ni zawadi aina gani hii unayozungumzia. Kisha kuna harusi ya shetani. Ah, masalale, tangu lini shetani akafanya harusi? Unajiuliza harusi ya shetani vipi? Labda kumbe unazungumzia kuhusu labda jinsi shetani, labda unaweza kuwa si lazima awe na shetani, inaweza kuwa ni nyenzo za watu fulani, nyenzo za watu fulani ambao wanafurahia labda wakati kuna mama baya. Inaweza kuwa ni kitu ambacho ina maana fiche. Ukisema harusi ya shetani, kuna kitu ambacho unazungumzia lakini hutaki kukitaja. Umesema tu harusi ya shetani ili iweze kunasa msomaji. Madhira. Madhira nini? Mateso, mateso, madhira, madhira, madhira. Mateso. Mateso gani haya? Unapata kwamba msomaji anataka kujua ni mateso aina gani. Kisha napomalizia kuna banguzi katili. Banguzi. Banguzi ni nini? Ni kidonda kisichopona. Donda ndugu. Kidonda kisichopona. Nini ambacho iponi? Ni ugonjwa gani huo ambao huna tiba? Labda unaweza kuwa unazungumzia kuhusu ukimwi, lakini hutaki kusema pale ukimwi, umesema banguzi katili, donda ndugu. Ah, msomaji nataka kujua donda ndugu ni kidonda kipi hicho ambacho unakaa nacho. Kwa hivyo kumbe ni ugonjwa unao ambao hujakuondoka, unazungumzia kuhusu banguzi katili. Mwisho, siku ya Noeli. Siku ya Noeli ni siku ya Krismasi. Unaelezea siku ya Noeli ilikuwa namna gani, unaelezea mambo kama haya. Mtazamaji na msikilizaji, ninaamini kwamba umefaidika si kichele kupitia mambo haya machache tu nimeweza kukudokezea kuhusu uandishi wa insha. Nina mambo na majambo ambayo naweza kukuelezea zaidi kuhusu uandishi wa insha. Kipindi ambacho kitafuata nitaweza kukusomea baadhi ya insha mbili, mifano, kwa kuwa sasa nimekuelezea jinsi ya kuandika, nimekupa baadhi ya visa, nimekuonyesha baadhi ya mada ambayo unaweza kuzingatia. Kipindi ambacho kitafuata sasa nitakusomea insha mbili uweze kusikia jinsi ambavyo nimeziandika, uweze kusikia ni mambo yapi ambayo nimeshughulikia, na tutaweza kusikia labda ni mambo gani nimezungumzia, ili mwanafunzi ambaye atakuwa akinisikiliza utaweza kunyakulia baadhi ya fani ambazo zimetumia, misamiati mbalimbali ambayo nimetumia na mambo kama haya. Uendelea kunitazama, endelea kupigia Kiswahili debe, endelea unaponitazama utapata baraka sana na utaweza kubarikiwa kupitia mafunzo haya. Kumbuka nimesema kitengo hiki cha Somo Sifika ni cha kuelimisha, ni cha kuwajuza, kuwainua haswa wale wote ambao wana mtazamo hasi upande wa lugha ya Kiswahili ama upande wa Kiswahili. Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili, lazima tukipigie debe. Kongole za dhati. Asanteni sana wasikilizaji, asanteni sana watazamaji, nyinyi nyote ambao mmenitazama, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe zaidi.